Yule alitufanyia upasuaji.
Ndiyo.
Inamaanisha nini kusema yuko hapa?
Ni mgeni wetu katika kipindi cha kati ya maarufu. Jiandae, utakuwa hewani baada ya saa 1.
Mbona sielewi unamaanisha nini na sisi tutakuwa hewani? Wewe ulikuwa unafahamu? Carolina, kwa nini hukuniambia mapema? Sikujua kama nitahusika kwenye kipindi.
Ania, samahani sana. Nilisahau juu ya jambo hili. Ila jambo jema ni kukutana naye, itaonekana ni uhalisia.
Kabisa.
Tafurahi sana mkiongea na daktari wenu.
Kwa hiyo hutaki kusikiliza maoni yangu, si ndio eh?
Ania, nakuomba sana. Kwenye runinga unaonekana bomba, hamna muda wa kupoteza. Hebu kajiandae basi. Ah. Hello Mikalo. Yaani nilisahau kabisa. Utakutana na mtangazaji wetu anaitwa Lilia. Ah, ndio, bila shaka.
Vipi? Umepatwa na hofu dada?
Ndivyo tulivyopanga.
Kwani kuna tofauti gani?
Tangu asubuhi Carolina anaonekana na hasira, hayuko sawa.
Na mimi nimelibaini hilo.
Elisha, inawezekana kwa sababu ya ulichokisema jana kuhusu Vadim. Atakuwa nani huyo?
Niliongea ukweli. Vadim sio saizi ya Carolina. Sio kawaida mwanamke kuwa na mali nyingi kuliko mwanaume. Vadim ni mtu mzuri, yupo smart. Ila kwa hali ilivyo, sidhani kama na yeye anapenda hali hii.
Elisha, mimi ni mzee, mawazo yangu ni ya kizamani, ila wewe ni wa kisasa.
Ndiyo mama.
Ah, unafikiria nini? Yaani unakuwa kama mtu wa karne ya 19.
Ni kweli mama, na mimi ni wa kisasa. Na ninatambua kuwa huu tofauti huwa unaleta majanga kwenye mahusiano.
Elisha, Vadim ni kijana, hatujui ni kazi gani yeye anaitamani, anaweza kufanikiwa katika maisha yake. Lakini pia umesema wewe mwenyewe kuwa ni mtu smart na kijana mzuri.
Ah, jamani, habarini za mchana.
Ah, Mikalo, karibu.
Za mchana, mimi nimefika. Ndiyo mimi, Katerina Ivanivna. Nafurahi sana kukuona. Kwani Carolina hakuambia kama nipo hapa?
Tunafahamu kwamba umerejea hapa Ukraine. Tulikuona kupitia runinga.
Nimekuja mara moja hapa Checkers. Kwa ajili ya mwaliko wa Carolina kwenye show ya Mlia TV.
Sawa.
Ndio hivyo.
Sawa, sawa.
Ni kweli kwamba hakuambia?
Ah, labda atakuwa amesahau. Binti yetu iko busy sana na kazi.
Ila familia ya Dobroviski mara zote inafurahia sana kumwona Mikhailo Chakovist, daktari bingwa wa upasuaji duniani.
Nashukuru sana.
Zana, kaandae chakula kwa ajili ya Mikhailo. Baada ya safari inabidi apumzike na pia atapata lunch pamoja nasi.
Nashukuru sana. Ila sitaweza kula pamoja nanyi, maana napaswa kuwahi kwenda kwenye kipindi. Ila nitakula dina pamoja nanyi. Itakuwa furaha sana. Samahani sana. Taxi inanisubiri, naomba niweke mizigo kisha ni hamna shida.
Basi itapendeza kama jioni tutatazama show pamoja nawe.
Nashukuru.
Nifuate basi.
Hatukutarajia kukuona.
Hebu twende, twende.
Nashukuru.
Samahani kwa usumbufu. Nahitaji kwenda idara ya maendeleo, iko wapi?
Kama nakukumbuka vile, umekuja kumwona binti yako Yana Matvienko.
Ndiyo.
Basi sawa, chukua kitambulisho. Ingia kwenye lifti mpaka ghorofa ya 5. Pita hapo.
Nashukuru.
Karibu.
Za mchana.
Nzuri Olha, umekuja kutembelea?
Nimekuja kuongea na mabinti zangu. Unafahamu wapi walipo? Hata siwapati kwenye simu.
Carolina amewapeleka kuangalia Among the Stars show.
Wote wawili?
Ndiyo, mgeni atakuwa yule daktari wa upasuaji.
Naweza kukuonyesha Mlia TV ilipo. Pia unaweza kufanya ziara ndogo na wewe ya kukuonyesha mazingira ya kampuni yetu.
Hapana, nashukuru sana. Nafahamu kituo cha TV kilipo. Kwaherini jamani.
Na wewe pia. Karibu tena.
Nashukuru.
Sikia nimeangalia ile script. Kwa kweli ile story ni imenishtua kidogo yani. Ndugu wawili walikuwa ovyo kwenye sura zao. Na huyo Mikhailo Frankenstein Akafanikiwa kuwapendezesha upya.
Sikia, kwa unataka nini hasa? Sio utaalamu wa kimbinu kihivyo.
Ah, wala mimi hata sijali mbona. Ila natamani kurekebisha pua yangu. Unadhani naweza kuongea na Lilia, eh? Akanifanyia mpango nikapata punguzo. Eti.
Sikiliza mshikaji wangu. Mimi naweza kurekebishia pua yako tena bure. Eh? Ila kabla ya hilo, napaswa kurekebisha huo ulimi wako wa kijinga.
Ah, una tatizo gani wewe? Hebu tulia basi bwana.
Kama nitasikia umbea wako wote kuhusu Yana tena, nitakufanyia plastic surgery mpaka mama yako hatakutambua.
Acha kuvuka mipaka hivyo jamaa. Ni aje? Nimeongea kipi kibaya hapa eti? Nimesema kuwa sura zao zilikuwa zimechakaa balaa na daktari akafanikiwa kurejesha sura zao za kuvutia. Nini cha ajabu? Kama wangeishi vile, wangewafanya mpaka kuku kuogopa eti.
Andri, hebu acha. Hebu jitulize, zuia hasira zako.
Jamani aje.
Na wewe fikiria unachoongea.
Salia wapi?
Habari za mchana.
Nzuri tu Carolina.
Nzuri.
Nini kimetokea?
Si kitu, tulikuwa tunajadili kuhusu kipindi.
Sawa, Chakoviski yuko studio. Kila kitu kiko tayari kwenda hewani?
Mimi nipo tayari hapa. Ila kiukweli siwezi kuwajibia watu ambao wanaamua tu kulewalewa asubuhi yote hapa.
Andri, unapiga tu kinywaji?
Haiwezi kuathiri kazi yangu.
Sitoweza kuvumilia kama unakuja ofisini umelewa. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Mariana, kila kitu kiko sawa?
Ndiyo, kila kitu kiko sawa.
Basi sawa. Tunaamini kwamba kipindi kitarekodiwa bila matatizo.
Nini kinaendelea? Karibu kila siku unalewa na kila mtu amelibaini hilo.
Mariana, nyamaza, najua ninachokifanya.
Natamani ningeamini hivyo.
Samahani. Za mchana.
Nzuri.
Unafanya kazi hapa?
Ndiyo, nikusaidie nini?
Nawatafuta mabinti zangu, Ania na Yana. Unaweza kuniambia walipo?
Wapo chumba cha makeup. Wanajiandaa na kipindi. Ni dharura, unaweza kusubiri? Tunaenda hewani muda si mrefu. Sio vyema kuwasumbua kwa sasa. Kama utaweza kusubiri, nitakupeleka studio. Utakaa na kutazama show. Wakimaliza utaongea na mabinti zako.
Sawa.
Sawa, basi hebu nifuate tafadhali.
Nashukuru.
Habari.
Nzuri.
Una mawasiliano ya Hena? Henadi.
Henadi Zoki? Ndiyo, bado nazidi kumfuatilia. Kuna tatizo au halipi deni?
Hapana, hamna shida. Nahitaji kuongea naye ishu nyingine. Nipe namba yake ya simu.
Okay, subiri kidogo. Hii hapa.
Nashukuru.
We binti, hebu njoo basi.
Sawa.
Uje na kwangu. Hiyo oda napata. Nimeagiza karibu nusu saa sasa inaisha.
Sawa, mlo mwema eh? Samahani, nakuletea chakula kilichotoka jikoni sasa hivi.
Ngoja nikusaidie mara moja. Za mchana jamani, nitakuletea kinachohitajika wakati wewe unaendelea kuhudumia wateja.
Unafanya nini hapa wewe?
Sawa? Sifanyi kitu ila nakusaidia. Visu na uma vipo jikoni?
Ndio.
Hey, jamani, samosa zangu napata.
Bila shaka. Tunaomba mtusamee jamani eh? Mlo mwema wateja wetu eh?
Hebu kuwa makini bwana. Yaani unanigusa uso utazani unatumia brush na sabuni, utanisababishia mikwaruzo kwenye ngozi yangu.
Samahani, sijadhamiria.
Una wasiwasi? Unaonekana kama sio wewe.
Hemu acha, nitafanya mwenyewe.
Ah!
Oh.
Jamani, hamjambo warembo.
Hatujambo.
Warembo wangu. Hamjambo mabinti wazuri.
Tunafurahi kukuona angalau.
Nashukuru sana. Na mimi nafurahi.
Mnajisikiaje kwa sasa?
Baada ya kunifanyia plastic surgery kwa kweli najisikia tofauti kwa kila kitu yani. Nahisi kuiacha sura ya zamani na kuwa na mpya.
Tunaenda hewani muda si mrefu. Hali hebu mtengeneze Mikaelo haraka. Mimi naenda kuwasubiri huko studio.
Uko tayari kuagiza oda yako?
Ndiyo, niletee sambusa za viazi. Usisahau saladi.
Na mimi saladi na kahawa mbili.
Basi sawa. Zio na maziwa?
Hapana, moja ya maziwa na nyingine isiyo ya maziwa.
Sawa. Asante kwa oda, nakuletea sasa hivi.
Huyu mhudumu ni mtanashati. Sijui nichukue namba yake ya simu.
Dania,
Oh, naam.
Chukua vyombo vichafu hivi vipeleke jikoni. Hawa wateja nitahudumia mwenyewe. Sawa. Fanya hivyo basi.
Sawa, kama ulivyosema.
Nashukuru eh.
Shukrani kwa Mikhailo Chekovich, daktari wa upasuaji alibarikiwa na Mungu. Maana Ania Matvienko na Yana Matvienko walipata fursa ya kuanza maisha mapya baada ya ajali mbaya. Hebu tueleze Mikhailo, hukuogopa kweli kufanya upasuaji tata wa namna ile?
Ukweli ni kwamba kesi hawa mabinti ilikuwa ngumu sana, ila mimi ni mtaalamu, nisingeweza kuwaacha mabinti hawa bila kuwapa mwonekano mpya. Yaani namaanisha kuwa na mwonekano mpya unaovutia. Niamini mtangazaji, nilijitahidi kadri nilivyoweza.
Hakuna hata mmoja kwa watazamaji anaweza kufikiria kile Dr. Michael alichokifanya kwenye sura zetu.
Ania, nina swali la kukuuliza. Ulijisikiaje na ulifikiria nini ulipojitazama kwenye kioo kwa mara ya kwanza tu baada ya upasuaji?
Kuna makovu kadhaa usoni ambayo yamebaki, ila nayo tutayaondoa kirahisi sana. Hebu tuchukulie kwamba jaribio letu limefanikiwa pakubwa.
Ukweli nilivutiwa sana pale nilipojitazama kwenye kioo na kuona sura yangu ilikuwa haijaharibika.
Kama Ania hatopingana na hili, basi na mimi nitaeleza namna nilivyovutiwa baada ya kuona sura yake ilivyovutia, hasa baada ya mimi kuwa nimerejesha fahamu zangu kutokana na kuwa nilikuwa sijitambui kabisa. Ukweli nakupongeza sana Ania kwa sababu ulikuja hospitalini nilipokuwa baada ya kumaliza harusi yako, huku ukiwa una sio tu kwamba ulitisha, bali pia ulikuwa na sura inayofahamika.
Tutaendelea baada ya matangazo. Mgeni wetu wa leo Mikhailo Chekovich atatueleza mafanikio kupitia huduma hii ya plastic surgery, na pia atatupa ushauri katika kuchagua hospitali nzuri pale tu utakapoamua kufanya plastic surgery. Endelea kufuatilia kipindi hiki ndugu watazamaji.
Huu ni muda sasa wa kupata dawa.
Andre, unajua nini kinaendelea? Kwa nini Yana kama anaogopa vile?
Hata sifahamu. Topic inamuumiza sana. Atakuwa na wasiwasi.
Ania na Mikhailo nao hawapo sawa. Inaonekana wana wasiwasi. Tafadhali mwambie Yana kuwa atulie. Mwambie.
Halo. Yana, tafadhali, hebu jaribu kutulia, Carolina ameagiza hivyo.
Nadhani TV ndio chombo cha kwanza kuonyesha hisia za mwanadamu. Basi sawa, mwambie Carolina kuwa nitapunguza hisia.
Sawa.
Sawa.
Uko sawa kweli?
Naonekana sipo sawa?
Haupo kama siku zote. Unawaza nini?
Mawazo yanakusumbua?
Nimechoka mimi na haya matangazo ya teksi. Kila kukicha yanaingia, yananisumbua muda wote.
Mimi sipati ujumbe wote toka kwao. Hata kidogo.
Naondoka. Tafadhali fuatilia hicho kipindi.
Sawa boss.